Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Sasa mimi na swali langu hapa nitaka kuuliza nyote wawili. Wakati ambapo Joho anataka kunyolewa, huwa mnamfuata yeye, anawaita, anawalipia ndege muende Mombasa, ama anaita kwake hapa Nairobi, ama anakuja kwenye sehemu yenu ya kazi? Tuanze nawe Dufanda.
Akona mtu wake wa mkono njo anapiganga simu.
Sio yeye, huwa apigi direct.
Sio yeye apigi direct. Kuna mtu wake njo anatuitanga, sometimes anapiganga One Wash, sometimes ananipigia, but ni hapa tu nyumbani, hatujaenda Mombasa. Yeah.
So yeye huwa haji hapo kwenye sehemu ya kazi.
Hapana, hapana.
Mnatoka huko na vifaa vyenu
Yeah, tunaenda kwake nyumbani.
kumtengeneza.
Yeah.
How does it feel kushare kichwa cha governor hivi ama mtu muhimu? Unasikiaje?
Nasikia vizuri. Yeah.
Huwa mnaongea nini wakati unamnyoa?
Hakunanga story. Mimi nakuanga na focus na
Wacha. Mnakuwa haujai hata mwambia, unajua mheshimiwa bwana, natamani siku moja niwe na, unaweza nisaidiaje? Hujai? Haujai mpiga hizo?
unajua watu kama ukianza na vitu kama hizo anakutoka bana.
Okay.
Eh.
Yeye huwa anakuambia nini?
Yeah.
Joho unapomnyoa. Huwa anakuambia nini? Ashaikwambia kitu gani?
Mhm.
Je, huwa ni mfriendly, labda anazungumza vitu vya kawaida, mambo ya life?
Tukikuwa wengi hapo anaongea.
Lakini kama mko wenyewe yuko serious
Eh, ako kwenye simu yake tu.
most of the time.
Yeah.
Instagram, WhatsApp, ama kwa sababu uko nyuma yake najua unacheki.
Yeah.
Unamcheki akiwa kwenye Insta, anapenda nini sana?
Snapchat.
Anapenda sana Snapchat.
Yeah.
Mara nyingi yuko Snapchat, Joho.
Yeah.
Wow. Okay, One Wash. Kwa upande wako.
Mi naweza sema ni mtu poa tu. 'Cause most of the time wakati amemalizwa kutengezwa anawambia, "Oh, mjikaze vijana," nini na nini na vitu kama hivyo. Maisha hii ambayo sisi tunaishi pia hata sisi tulikuwa tunatafuta hivyo hivyo. So ni mtu anapenda kuencourage watu, naweza sema hivyo. Alafu mtu poa tu, mtu peace sana. Alafu lakini the most mtu mzuri sana ni ule mtu enjoy kana naye ni Ommy Dimpoz, maanake ana story kibao.
Anachekesha sana.
Ah, sana ni mcheshi sana yani. Mungu amuongeze miaka na miaka.
I say.
Yep.
Alafu hela ambayo mnalipwa Dufanda na governor inakuwa ni sawa sawa na watu wengine ama yeye analipa kidogo juu? Kuwa mkweli.
Yeah. Do ya house call ni different na do enye watu wanalipa kwenye kinyozi.
Lakini kwa sababu yeye ni governor analipa extra kidogo, anaongeza mpaka tip kidogo, pesa inakuwa ndefu ama
Yeah, tip kidogo iko. Yeah.
pesa inakuwa ndefu.
Yeah.
Ukitoka hapo hata unaweza enda home ukalala.
Ah, siwezi sema hivyo.
Style ya kunyoa naye anampatia? Yeye ndiye anakuambia ninyoe hivi, fanya hivi, ama wewe ndio unamwambia?
Style. Tuna share ideas. Kuna venye atakangi pia zipunguke nini, so na muunderstand na iweka tu place anataka ikue.
Okay. Okay.
Yeah.
One Wash?
Hii sina cha kusema, lakini unajua design kama msanii, let's say kuna signature look ambayo anataka, so lazima mdiscuss.
Yeah.
Kama ni image consulting pia lazima ifanywe. So hapo ndo George ananiambia, "Oh, tufanyaje?"
Okay.
Kwa sababu pia mi na venye muonekano naangalia, yani tunafanya kazi professional.
Okay.
Yeah.
Okay.
O, kama kuna kitu yeye anataka nihusike nayo ananiambia hivi na hivi, hapa tufanyaje, mimi pia hivyo hivyo.
Okay.
Yep.
Dufanda, kuwa mkweli kabisa, pia wewe nakuja kwako. Kuwa mkweli. Pesa nyingi ambazo ushaipata kwa kunyoa. Ile ambayo ulilipwa ne pesa kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja. Kwa mtu mmoja
Ile ulipewa yani paka ukasema, "Hey!" Kashtuka.
$100.
10,000 100 USD.
Yeah.
Ulikuwa umemnyoa nani?
Joho.
Oh, Joho.
Yeah.
Alikulipa in dollar, sio Kenya shillings. One Wash.
I mean, nilipatiwa na Burna Boy apparently mwaka uliopita, alikuwa amekuja show, alipatia same $100, alikuwa kutengeza locks tu, yeah.
$100.